Kanuni ya ulaji ni kanuni ya msingi sana katika maisha yetu. Baadhi ya vyakula ambavyo tunavyovila vinaenda kuharibu afya zetu. Tuliona Mungu aliwaambia Adam watumie chakula cha kwanza cha miche, lakini baadaye ikaenda wakaanza kutumia mboga mboga za kondeni. Kipindi cha Nuhu na safina tukaona baadaye wanyama wakaanza kuliwa. Lakini Mungu akatoa kanuni akawaambia, msinywe damu ya mnyama, na wanyama ambao ni najis, ambao hawana kwato kama maelekezo yaliyotoka kwenye Biblia, ilibidi wasiriwe kwa ajili ya afya ya mwanadamu. Leo hii ukiangalia damu imetengenezwa na viambata vingi sana. Ina vitu kitaalamu tunasema kuna mchanganyiko wa red blood cells, seli hai nyekundu, kuna seli hai nyeupe, kuna platelets, lakini kuna viambata vingi sana ambavyo viko ndani ya damu. Kimsingi damu kama damu hakuhitajika kuliwa, hakuhitajika kuliwa kabisa na wanadamu. Lakini leo wako watu ambao wanazigandisha damu, wanazifanya kuwa chakula. Uongo ukweli? Lakini kanuni ya afya, Mungu alikataza tusinywe nini? Damu. Kwa sababu anajua ndani ya damu kuna vitu ambavyo ukiitumia damu, damu ikiingia ndani ya mwili wako, hasa damu za wanyama, huwa zinaenda kusababisha kuchochea baadhi ya homoni za uchungu. Kuna homoni zinaitwa serotonin hormone, kuna homoni zinazoitwa negotiate hormone. Hizo homoni zikiwa stimulated kwa matumizi ya damu, zinaleta uchungu ndani ya mtu, zinaleta hasira ndani ya mtu. Ndio maana leo kuna baadhi ya makabila ambao wanatumia sana nyama ni watu ambao wenye uchungu na hasira kali. Hizo damu tukizitumia ndani ya miili yetu zinasababisha kuumiza baadhi ya mifumo kwenye mwili. Hivyo vyakula vyote najisi tunavyovitumia vinasababisha kuleta matatizo makubwa ndani ya mwili. Kwa mfano, ninaweza nikawaambia kuna mnyama huyu ambaye anapenda sana kuliwa sasa hivi, ambao wanamuita majina mengi, wengine wanamuita shwai, wengine sijui wanamuita mbuzi nini. Kitaalamu kule tukisoma, huyu mnyama ana aina ya worms ambao wanaitwa Taenia saginata. Aina hii ya worms si rahisi sana kufa kwa ile nyama ukiichemsha tu, inabidi iive sana ndio waweze kufa. Lakini hata hivyo ni viumbe ambavyo vyenye tabia ya tofauti ambavyo vinaweza vikazaa mayai katika nyama, na vikishazaa mayai yake, hata uichemshije ile nyama, yale mayai hayawezi kupotea. Ukiila ile nyama, yale mayai yanaenda kukaa katika utumbo mwembamba. Yakishakaa pale yanakuwa, yakishakuwa yanasababisha wale worms kutokea. Baadaye wale worms wakishataga mayai, yale mayai tunasema yanafanya extraordinary transfusion. Yanatoka katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, yanaenda kuingia katika mifumo mingine ya mwili, mfano sehemu za magoti, sehemu za kiuno na katika ubongo. Zikishaenda kule kukaa, aina hii ya minyoo inaenda kuathiri maungio ya mifupa. Na ndio maana leo tunapata kesi nyingi, watu wa changamoto ya rheumatoid arthritis, juvenile arthritis. Tunapata changamoto nyingi ya changamoto ya viungo na mifupa, mabega, kiuno, ni kutokana na aina hii ya minyoo inaenda kuathiri. Kwa hiyo mtu anapata inflammation, mtu anapata gout arthritis na aina ya magonjwa mengi sana yanatusumbua watu. Lakini ukizingatia kanuni ya afya, afya yako itakuwa poa. Afya yako itakuwa poa. Afya yako itakuwa vizuri. Uchunguzi unaonesha vyakula Mungu alivyokataza visiliwe, tukivichunguza kisayansi, vina changamoto kweli kiafya, vina changamoto kubwa kiafya. Zingatia afya yako ili uweze kumtukuza Mungu na mambo mengine yaendelee kukaa vizuri. Kitabu cha Wakorinto sura ya 6. Wakorinto wa kwanza sura ya 6, 19 mpaka 20, Biblia inasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mlipewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, bali mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi Mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe miili yetu ni hekalu la Roho Takatifu. Tulinunuliwa kwa nini? Kwa thamani. Kwa hiyo kama tulinunuliwa kwa thamani, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Endapo tutakuwa hatuzingatii afya ya chakula, endapo tutakuwa hatuzingatii kanuni za afya ya chakula zinasema nini, miili yetu itaondolewa na yule Roho hatakaa ndani yetu. Kama miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu maana yake ni Roho wa Mungu. Kama ndani ya miili yetu tunaingiza vyakula vibaya kwa afya, miili yetu haifanyi mambo ambayo yanampendeza Mungu, hakika miili yetu hii Roho ataondoka ndani ya miili yetu. Kila mtu anawajibika mbele za Mungu kwa ajili ya mwili na afya yake mwenyewe. Na hapa anasema kuwa mtu atakayekuwa mzembe katika kutunza mwili wake ataadhibiwa. Mtu atakayekuwa mzembe katika kutunza mwili wake ataadhibiwa na Mungu. Maana mwili wetu ama miili yetu sisi si mali yetu wenyewe. Hebu fikiria jinsi unavyoutendea mwili wako. Je, unautendea haki? Watu wengi wanaanguka katika maradhi mabaya kwa sababu ya kutokujua nini cha kufanya ili wawe na afya njema. Watu wengi sana hawajui nini wafanye ili kusaidia afya zao kuweza kuwa njema. Lakini Biblia imekwisha kutuambia miili yetu si mali yetu, tulinunuliwa kwa thamani. Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Tunapokula vizuri, kwa sababu ukikifanya chakula kuwa kama dawa kitakusaidia, lakini usipokifanya chakula kuwa kama dawa, usipofuata kanuni za Mungu, basi utageuza dawa kuwa kama chakula. Leo tupo na watu ambao tokea na miaka 29 ameanza kuugua ugonjwa wa sukari. Leo ana umri wa miaka karibia 70, amemeza dawa miaka mingi sana. Amefanya dawa kuwa chakula katika maisha yake. Amefanya dawa kuwa ndiyo mtaji katika maisha yake. Nataka niwatolee mfano mmoja. Ninaye dada yangu mmoja ambaye sasa ana umri wa miaka 30. Dada yangu kipindi akiwa anakuwa alikuwa anapenda sana vitu vya ubuge. Nikisema vitu vya ubuge mnanielewa washiriki. Ni vitu vitamu vitamu. Alikuwa anavaa vizuri. Tunajua dada anatoka anaenda wapi? Kumbe anaenda Mlimani City bwana. Anaenda kununua Examon, ananunua juice. Katika pochi yake hauwezi kukosa biskuti. Katika pochi yake hauwezi kukosa ubuyu ubuyu. Alikuwa ni mtu ambaye wakati wote anakula. Imagine ana umri wa miaka 30 sasa, lakini anasumbuliwa na ugonjwa wa sukari. Kila siku akipima asubuhi sukari yake inafika 25. Kuna kipindi ya kila tu kidogo sukari yake inafika mpaka 33. Amekuwa mgonjwa wa sukari, amekuwa hatumii vyakula vya sukari. Sasa hivi ugali, sijui wali hatumii. Ni binti mdogo mwenye umri wa miaka 30. Lakini alikosea kwa sababu hakufuata kanuni za chakula. Haleluya. Hakuzingatia vitu gani ni bora kwa ajili ya mjengo wa afya yake. Leo anahangaika. Ndugu zangu, kitabu cha Hosea 4:6 Biblia inasema Mungu anasema na watu wangu, anahitaji kuwaunganisha, lakini watu wanakosa maarifa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa au ujuzi au elimu. Jishughulishe kupata elimu kuhusu afya ya mwili wako, maana mwenye dhamana ya mwili wako ni wewe mwenyewe. Ni wewe binafsi unayewajibika kwa Mungu jinsi unavyoutendea mwili wako. Kwa hiyo Mungu anahitaji tuwe walinzi makini kwa ajili ya miili yetu.
Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyovyote ufanyavyo uvilindavyo, maana kutoka huko ndipo hutoka chemichemi ya uzima. Afya zetu tusipozilinda kwa kanuni za kimbingu, chemichemi ya uzima haitatoa bubujiko la maji ya kweli. Tutenge muda kusikiliza na kujifunza elimu ya afya. Tuangalie mfumo wa ulaji. Tupunguze matumizi ya vyakula vyenye sukari nyingi, tupunguze matumizi ya vyakula vyenye mafuta mengi, lakini pia tupunguze kutumia vyakula vya wanga kwa wingi. Hasa ningeongelea chakula kama ugali na wali, ni vyakula ambavyo sio vizuri kwa afya. Maana ukiangalia kimsingi vyakula aina ya wanga ni vyakula ambavyo vichochezi namba moja vya njaa. Yaani ukila hivi vyakula vinachochea njaa. Na ubaya wa vyakula aina ya wanga, kwa sababu vina sukari, huwa vinasababisha kuozesha baadhi ya mifumo ndani ya mwili. Tungaliweza usingetumia chakula cha wanga kabisa nyumbani mwako, ninakuambia tungeishi umri mrefu. Lakini vyakula vya wanga, kwa sababu ya sukari kuwepo ndani ya mwili, mwili wetu una bakteria ambao wanaitwa normoflora. Hawa bakteria ni bakteria walinzi, lakini pia ni bakteria ambao wanahusika na michakato tofauti tofauti ndani ya mwili. Mwili unapokuwa na sukari ya kutosha, unasababisha damu kuwa nzito kutembea. Na ndio maana wagonjwa wa sukari damu zao huwa ni nzito. Na ndio maana wagonjwa wa sukari wakipata kidonda, kidonda kinachelewa kupona, kwa sababu uwepo wa sukari unachochea vimelea kuweza kuishi na unachochea vimelea kuweza kusababisha kuharibu baadhi ya mifumo mingine. Kweli ukweli si ni kwamba nyinyi akina mama mliokuwa na watoto wao mliozaa, mtoto si anaishi miezi 6 bila kula chakula chochote tofauti na maziwa? Maziwa si protini? Maziwa peke yake yanatosha kwa afya. Kama inawezekana, tumia vyakula aina ya protini, wanga achana nao, na utaishi maisha marefu. Haleluya, haleluya. Hamtaki kuishi maisha marefu? Nadhani tunavyozidi kuendelea na masomo tutaenda kuchimba ndani zaidi, tuone vyakula gani ni muhimu kwa ajili ya afya, kwa sababu tulishaharibu afya zetu, kwa sababu hatukutii kanuni ya mbingu, tumeingia katika dhambi. Maradhi hayawezi kuepukika, lakini tunaweza tukazingatia mambo machache machache kwenye afya, itatusaidia leo kuwa na afya njema. Kipindi nasoma Biblia nilimshangaa mtu mmoja anaitwa Nuhu. Biblia inasema baada ya Nuhu kufikisha umri wa miaka 500, naye akamzaa Nuhu, akamzaa Shem, Ham na Yafeti. Mwamba aliishi miaka mingapi? 500. Leo hii kweli unaweza ukafikisha umri wa miaka 80 ukaweza kupata mtoto. Leo hii ni kweli unaweza ukazaa vizuri wewe dada mwenye umri wa miaka 28 pasipo upasuaji. Sisi kama wataalamu wa afya, leo hii ikitokea mwanamke amepata ujauzito anakaribia kujifungua, kama tayari ameshafikisha umri wa miaka 34, tunashauri aende kituo kikubwa cha afya, referral hospital, kwa sababu tayari kizazi kimeshashuka. Akiingia dispensary yawezekana akazaa na kizazi kikatoka kupoteza maisha. Kwa hiyo itabidi tumsogeze ngazi za juu ili aweze kupata uangalizi wa kutosha. Lakini ni kwa sababu afya zetu hazijakaa vizuri. Wanawake tumekuwa tukila vyakula vibaya vinavyosababisha hormone imbalance, vinavyosababisha maambukizi katika shingo ya kizazi. Mwisho wa siku, idadi kubwa kati ya wanawake 10 wanaozaa hospitalini, wanawake 3 ndo wanazaa salama, ila wanawake 7 wanazaa kwa upasuaji. Lakini ukifuatilia kwa kina, kanuni ya afya imeachwa. Mwanamke mmoja ambaye alimwambia Bwana, umeamua kunipa kicheko katika zama zangu za uzee, mimi pamoja na bwana wangu, akiwa na umri mkubwa, alikatisha desturi za wanawake, lakini alizaa mtoto akiwa na umri mkubwa, na mtoto yule alizaliwa salama.
Kanuni, miongozo ya afya inasema nini, nawe utakuwa na afya njema na Mungu.